Ni maonyesho yamekuwa mazuri.
Na sasa tuko live kupitia UDSM Official na Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Kwanza naomba kupata maoni yako, kama utaridhia nikuulize maswali mawili.
Mawili tu ili niendelee, maana bado nazunguka.
Asante sana. Moja, tunaomba kupata maoni yako. Maonesho ya mwaka huu yamekuwa maonesho namna gani ukilinganisha na mwaka uliopita?
No, mazuri, unajua kila mwaka kuna, yani kila mwaka unaona kuna improvement. Ilivyokuwa mwaka wa jana sivyo ilivyo mwaka huu. Mwaka huu bora zaidi. Hata vile vinavyoonyeshwa vile vimekuwa vipya vingine, hata vile vya zamani vimeboreshwa zaidi. Kwa hiyo ni maonyesho yamekuwa mazuri.
Sawa. Moja ya malengo ya maonesho haya ni kukuza biashara na uwekezaji, na hata kauli mbiu imekuwa ikidumu kwa misimu mitatu mtawalia.
Ndio.
Kwa namna gani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa sehemu ya kufanikisha malengo haya?
Nilikuwa nazungumza na profesa hapa kwamba tumepita hapa tumeona vitu ambavyo vijana na wahadhiri wamekuwa na uvumbuzi wameufanya, lakini uvumbuzi unahitaji sasa kuzalishwa. Kwa mfano hapa huyu bwana huyu anachukua mabaki ya kaa wale. Nitamwambia hadi hata nyumbani kwangu pale, kwa sababu nyumba yangu iko baharini kabisa pale. Sasa kunguru wanaokota wale kaa wale, alafu wanaweka kwenye balcony yangu pale, wakishakula wanaacha hapo hapo. Kwa hiyo nitakuwa namkusanyika namletea huyu bwana. Lakini nasema kwamba discovery, tumekwenda pale ile discovery zile za the biofuels, bioethanol, biofuels zinatokana na nani, tafiti mbalimbali. Sasa nasema ni kitu kizuri sana kile, lakini isiishie kwenye maabara zetu za chuo kikuu, isiishie kwenye tafiti za wasomi. Huyu jamaa anafanya PhD, akitoka pale mwakani tutamvisha kofia, Unamaliza lini? Basi mwezi wa 11, 12 nitakuvisha kofia, kukukabidhi degree yako. Sasa anaweza kitoka hapo aliyafanya hapa mpaka apata degree yameishia hapo hapo. Sasa lazima yasiishie pale. Ni namna gani hizi tafiti zinazofanywa na vijana wetu pale kwenye vyuo zinaingia sasa, zinakuwa commercialized. Zinakuwa commercialized, mnapata nani, off takers wanaoshirikiana na watafiti wetu hawa, wanazalisha, alafu inaingia kwenye soko. Hili ndio kazi ambayo lazima tufanye. Kazi nzuri inafanyika, lakini isiishie tu kwenye shelf, ama kama yule bwana ni kwenye thesis yake, kama niliokota kaa pwani kule kwenye kaa nikatengeneza nini, nikachanganya na mwani, nikapata nini, Nasema yule uvumbuzi wake ule utumike kwa manufaa ya jamii.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante.
Sawa. Mtazamaji, ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Yeye ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na rais mstaafu wa serikali ya awamu ya 4. Alikuwa anazungumza hapa, ametoa maoni yake kuhusiana na maonesho ya Sabasaba kwa mwaka huu 2024, lakini pia ametoa maoni yake namna ambavyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa na mchango katika kutimiza malengo ya maonesho haya ikiwemo kukuza biashara na uwekezaji. Mimi naitwa Silvano Kaera, tukutane tena wakati mwingine.